Kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Mimi wazo langu lilikuwa kwa sisi wanafunzi, nasoma darasa la saba. Kwa sisi wanafunzi tunapata tabu sana kwa sababu shule zimefungwa. Sasa wanafunzi tunashindwa kuelewa ni wapi ambapo tutapata elimu ya kuweza kutuendeleza, na mwezi wa 9 tuna mtihani wa taifa. Kwa kipindi hiki tumefunga shule. Sasa familia tunatofautiana. Kuna wale mnafunga shule, mzazi anakuambia kwamba nenda shamba, nenda kavune mahindi. Kwa hiyo mwanafunzi unakosa namna ya kujisomea, inakuwa vigumu kwa kweli. Kwa hiyo tungeomba tu muweze kutusaidia tuweze kufungua hata huu mwezi unaofuata, tuweze kufungua shule, tuweze kuendelea na masomo.
Yahaya Zuberi ni mkulima wa mazao mbalimbali hususan mahindi, miogo. Nimpongeze Rais hususan shule kufungwa, mikusanyiko mbalimbali kusitishwa. Hapo kwa kweli imetuepusha pakubwa sana, lakini shughuli mbalimbali haziendi kutokana na hili janga la corona, ila tutaendana nalo hivyo hivyo. Mungu atakapotusaidia basi litafutika, muda wake utakwisha, tutapambana na maisha hivyo hivyo, tutaenda taratibu.
Kwa jina naitwa Geoffrey Jeremia Morris, ni mkazi wa Kapalangao, kata ya Kazima. Mimi ni mfanyabiashara wa miwa na vile vile ni mchoma mishikaki. Kupitia hili janga la corona, kusema ukweli limeathiri sana uchumi, kwa sababu kama sisi ambao tunauza vyakula kama miwa, mishikaki, watu wengi wanatususia kwamba vinawezekana vikawa na corona. Kwa hiyo tunajikuta kwamba kazi zetu haziendi. Kwa mfano kama miwa tunaweza kuuza, unaenda kulangua miwa za shilingi 10,000 unaziuza wiki mbili, au unakata mishikaki ya nyama ambayo ni kilo 1 unaziuza siku mbili. Kwa hiyo imeathiri kwa kweli. Vile vile nashauri vijana wenzangu kwamba wapambane, wasibweteke kwamba kwa kuwa janga la corona limeingia kwamba waache kufanya kazi. Kwa hiyo naendelea kupambana, hata kama sio kuuza miwa na kuuza mishikaki, naenda kufanya hata vibarua. Ijapokuwa ukienda kumuomba mtu kibarua kabla hujamsogelea anasema usio umeniletea corona, inakuwa ni kazi kukupa kazi.